Bwana mtazamaji wa Bona TV, tupo mubashara kabisa live katika kijiji cha Makumbusho na tunazungumza na wenye Simba yao. Unaweza kuzungumza, tunazungumza na mabingwa. Mbingwa mara 4 mfululizo VPL, lakini pia ubingwa mara 2 back to back FA, robo finali back to back katika miaka 4 mara 2. Hiyo ndio Simba. Na leo walikuwa na jambo lao hapa, na sasa tunapata nafasi ya kuzungumza na mwenye pasi zake. Huyu sijui kazaliwa Barcelona ama vipi bwana? Nataka Watanzania wasikie jina lako tena hapa leo, AK yako tena leo, alafu tuanze mazungumzo yetu. Karibu kwenye show.
Bana fresh, mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote, mzee wa pasi milioni. Mzee wa Simba ya Ulaya, Simba nyatiwi, Simba sio kuku. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Acha masiara.
Mambo mengi sana sasa hivi na Kwale ya mwezi njiwa kaka, hatari.
Mambo mengi sana. Na Kwale hatari.
Kwale ya mwezi njiwa. Hatari kakaangu, hatari.
Bwana Bona TV exclusive tunazungumza na kaka mkubwa. Leo nataka tuzungumze mambo yaliyokaki kwa sura ya Simba yako zaidi. Jambo la kwanza, msimu umemalizika, kila kitu mmefanikiwa. Nataka niambie malengo yenu mlikuwa mnahitaji kwa msimu ulioisha ndio mmeafikia, ama kuna pala mlipungukiwa au kuna maeneo mmezidi?
Yote kwa yote, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Kila mtu alimuomba kwa dua zake. Kaka, kwanza mimi nikuchekeshe kitu kimoja ambacho huwezi ukaamini yani.
Naamini sasa hivi.
Si unazijua zile Jumapili zile.
Jumapili kwa mwezi kwa Jumapili 4.
Kwa mwezi kuna Jumapili ngapi? Jumapili 4, si ndio maana yake? Mimi nimediriki kwenda kanisani kwa kipindi cha miaka 9 na miezi 2 bila kukosa hata Jumapili moja.
Miaka.
Miaka 9 na miezi 2 bila kukosa hata Jumapili moja. Mimi ni muumini wa parokia takatifu ya Mburahati kaka, unavyoniona hapa, na nilikuwa namuomba sana Mungu anipe burudani. Tulipata tabu sana na Simba yetu, tukaja tukakaa vizuri mpaka sasa hivi tumzidi kukaa vizuri. Kwa kaka, yote kwa yote, yani Mungu ndo kila kitu, muwezeshaji wa kila jambo unalojua katika dunia hii kakaangu.
Kwa hiyo malengo yenu kama Simba sasa kwa Mungu mmemuomba, je, malengo na nyinyi ambao mlikuwa mnapigania, maana omba kufanya kazi. Nyinyi mnategemea kwamba mmefikia malengo yenu msimu uliomalizika kabla msimu mpya kuanza.
Malengo kwa mimi binafsi hajafikia. Kwa sababu gani? Mimi target yangu hii kombe la hapa ili kubeba beba hii hapa, mimi sasa hivi nishaachana nao. Mimi nilikuwa nalilia sana kombe lile pale la Afrika. Ndio maana mimi nikikumbuka ile mechi yetu Kaizer Chiefs kule South Africa na mkubwa wangu Grant Care pale, na kwani tukikumbushana tu habari hizo, yani tunakuwa hata maelewano tena hatuna. Sababu ile timu yani kama Kaizer Chiefs yani ni hamna timu ilikuwa nyepesi nyepesi kama ile pale. Sababu Kaizer Chiefs wale pale ukiangalia na Vita. Mimi nimepiga Vita, nimepiga Mwarabu, afu Kaizer Chiefs ile pale mimi ile mechi kila nikikumbuka yani katika mashindano ya klabu bingwa kwa kweli leo inaniuma sana. Nilikuwa najua kabisa piga ua lile kombe mimi lazima tu nitalibeba, kwa sababu kama ile Alice wale pale finali ilikuwa nyepesi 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 mno. Yani sisi ilikuwa mapema tu tushanyanywa tayari kwa hapa kakaangu.
Bwana, kwa hiyo msimu huo wewe malengo yako tu kwa nje hamjafanikiwa kimataifa, lakini ndani mmefanya kila kitu. Sasa msimu unaanza. Labda rai yako kwa uongozi, kuanzia bodi ya wakurugenzi, wadhamini, ni vitu gani virekebike ili yaliyotokea kwa Kaizer Chiefs yasitokee msimu huu tena?
Kaka, mimi nachojua tu viongozi wangu wale wote unavyowajua wewe wale, kwa mfano ukiangalia mwekezaji wetu ule pale Mo, ukija ule Sestos Magoli, ukija Hans Poppe, wanajua kabisa mpira wa Afrika unahitaji nini. Wachezaji tuliokuwa nao wale, kama tutabaki nao wale basi waongeze kasi yao mara 4 mara 5. Kama ndio tutakuwa nao wale wale kasi yao, wale wenyewe waongeze ile speed yao.
Waongeze kasi wachezaji wenyewe.
Kama tutaleta wengine wageni basi wawe mara 5 ya wale pale tuliokuwa nao. Kwa sababu ili piga huo mwaka huu tuliomaliza huu tulikuwa tunatumia style yetu ya Super Jacket New Plan B. Mwakani Mungu kama atatujalia inabidi tutumie style ya prison style.
Ambayo ndio hii
Ile prison style ile urekebishwaji wa tabia. Magereza nafikiri wanaelewa, hata ukienda gereza la Keko akina Saidi Toa akina Ombeni Sarakiki wanaelewa, na kina Chuma wale watu wa gereza la Keko wanaelewa.
namna kurekebisha tabia.
Kwa urekebishaji wa tabia, yani timu itakayokuja kucheza na Simba Sports ije na nidhamu kamili, yani iambulie goli zake 3 4, wakija na discipline ajabu ajabu watakula hata 10 12 yani.
Nidhamu.
Yani watutafutie wachezaji wenye uwezo wa kupita maelezo. Hata bosi wangu Grant K akipata na Kongo naye namuomba sana akili hiyo aizingatie sana, akae nao rafiki zake awaambie target yetu ya Simba safari hii ili kombe la hapa, huwezi kucheza mashindano ya klabu bingwa mpaka uchukue kombe la nyumbani. Tuchukue ili, lakini mimi akili yangu sana sasa hivi nataka kombe la Afrika. Yani akili yangu yote iko kwenye kombe la Afrika. Uwezo wa kuchukua sisi Simba tunao. Watuletee wachezaji wa kuchukua kombe la Afrika. Wasituletee wachezaji tu wa kupaka paka nywele si rangi huko. Mimi nataka wachezaji wa kazi wa kupambana, na staili yao ile prison, mguu wa shingo mguu wa leo, tupate matokeo kakaangu.
Haya sasa, katika hilo hilo unalozungumza, Luis Miquissone miongoni mwa wachezaji ambao unasema wanatakiwa mpate zaidi ya mara 5, inasemekana Miquissone huyo kwa Pitso Mosimane National Al bilioni takriban 2. Simba wachukue hela ama wambakishe kwa matumaini ya kuchukua ubingwa wa Afrika?
Hauwezi jua, lakini mimi kama mimi hapa, yule mtoto Kamarade Luis Menino Mozambicano, yule mtoto sio kumuuza bilioni 2. Ningekuwa mimi yule mtoto kama na pesa kwanza, yule asingeondoka kwa bilioni 2. Yule thamani yake bilioni 6, bilioni 7 kwa uwezo aliokuwa. Wewe unaona wapi mchezaji kama yule tangu amecheza kwenye ligi hata kovu hana. Ndio anaongoza kucheza halafu kupita wachezaji wote katika timu yangu ya Simba Sports. Yule mchezaji hata siku moja sijai kusikia labda majeruhi, sijui nini, hata daktari wangu Yasini Gembe sijai kusikia niambie kama yule mtoto ameumia chochote. Umri wake kwanza unaruhusu, kasi yake inaruhusu, yule thamani yake bilioni 5, bilioni 6, bilioni 7, sio bilioni 2. Bilioni 2.
Naibiwa.
Tumeingia cha kike. Bilioni 2 ana thamani ya bilioni 2 ile mashine. Kaka, kupata wachezaji kama wale si masiala. Yule mchezaji hatari, mimi nakwambia yule mchezaji hatari, yule mchezaji hatari, hatari, hatari. Kwa yule mtoto, yule mchezaji yule mchezaji ni Mreno, unajua ana asili ya Kireno.
Luis nani? Nino.
Hichi nakwambia hichi ni Kireno.
Ndio Salama.
Hichi nakwambia ni Kireno. Kwa wale ambao wanajua jua Kireno kidogo wanaelewa. Yaani ninapokuambia Kamarade Luis Menino Mozambicano, yani yule ni kijana wa kutoka Msumbiji.
Mwanangu
Ndio maana napendaga yani kumuita hilo, yani kijana yeye nampa ile sifa Kamarade Luis Menino Mozambicano
Kamara kijana kutoka taifa la Msumbiji anafanya makubwa.
la Msumbiji. Kwa hiyo yani ule achana naye. Yule mimi ninachokuambia hata hapa ile hali wanamtaka. Yule sio kucheza Afrika. Yule sio Afrika na hata ile hali wanamng'ang'ania. Mimi ninachokuambia hapa kuna sinema hapa. Wale huenda ile hali wamepewa picha na Barcelona, aiza Bayern Munich. Kwa hiyo timing yao au PSG. Kwa hiyo timing yao wao wanajifanya anamchukua ajulikane ameenda Afrika, kumbe anaondoka Ulaya moja kwa moja. Yule sio kucheza Afrika kwa mpira ambao anaocheza.
Sio kucheza Afrika.
Huyo Messi mwenyewe anamweza yule mtoto kwa akili yako ukimwangalia uchezaji wake.
Yani sasa Messi anamweza mwezi.
Messi mwenyewe amwezi yule mtoto. Messi mara ngapi anakuwa majeruhi? Siku yule mtoto anakuwa majeruhi. Yule mtoto achana naye.
Afai. Sasa kwa sifa zote ulizonitajia na umuhimu wake ndani ya kikosi chenu na thamani yake ambavyo ilivyo kubwa, Peter Banda ni mrithi sahihi.
Hatari. Unajua lengo la Simba sasa hivi inaandaa tajiri yetu Mo anaandaa. Kwa mfano ukijiona wewe Simba Sports unajua sasa hivi una thamani ya mabilioni. Yaani unapoona ile bilioni 20 basi imekwenda kwenye thamani ya mabilioni. Kwa hiyo mwana Simba yote sasa hivi ana thamani ya neno bilioni.
Kwa hata wewe niko na wewe una thamani bilioni na.
Yaani wewe hapo unaongea na bilioni. Yaani mimi ukiniteka hapa ukose bilioni 3 bilioni 4 grant anakupa kilaini tu yani.
Kwa hiyo Peter Banda na yeye
Yapiga yule ana sasa hivi kesha kwa tayari keshatoka kwenye shilingi, sasa hivi yuko kwenye mabilioni. Kwa mchezaji yote sasa hivi atakayebakia Simba basi huyo ana thamani ya bilioni. Hata leo saa 11 angalia utakayeona naye amesajili leo ana thamani ya bilioni. Yaani mchezaji yote ambaye yuko Simba, shilingi shilingi napeleka kule kule upande kule kwenye Kidimbu FC.
Peter bwana Muhilu, ukitizama na Simba ulivyoizungumza kimataifa, unataka wachezaji wa daraja la juu sana. Muhilu kutoka Kagera Sugar tu. Vipi?
Hiyo haijalishi kwa sababu ndani ya Tanzania tuna wachezaji wale ambao wanajitambua, wanajua umuhimu wa thamani ya Simba Sports ilipofikia. Ukija ukiangalia yule mtoto Mwilu jinsi anavyocheza uchezaji wake, ana tofauti na kina John Bocco. Unajua kadri Bocco anavyokwenda muda nao unaenda. Lakini sasa yule ukiangalia ndo watakuja kukava zile nafasi za John Bocco. Sababu John Bocco sasa hivi unajua kadri siku unavyokwenda anazidi kuwa mtamu. Mwenyewe si unamuona? Yani anazidi kupendeza, yani anakuwa kama yani ile Simba yani anaitendea yake. Kapteni si unaona kapteni wake, kapteni kama vile unanyanyua makwapa tu, unanyoa tu nini? Unanyanyua watu unapata burudani. Kwa hiyo ukiangalia hata Bocco yule pale, yule Mwilu atakuja kukava zile nafasi. Hata ukiangalia kina uchezaji wa kina Dirunga ile jinsi wanapambania mpira, ujitume, sio kutegea tegea, unajificha, utajificha ili iweje? Unajiachia, maisha yanaendelea. Yule atakuja kufanya vizuri na uhakika naye.
Sasa kwa Muhilu rudi nyuma, Chazi Lamfie kwa mkopo KMC, Bonaventure Kaheza alipita pale, Salamba alipita pale, ni mastreka ambao waliingia Simba vijana kutoka kwenye timu za nyumbani tu hapa, lakini wote walishindwa kuprove. Kuna utofauti gani unaona kwa Muhilu kiasi kwamba unaamini ni mrithi sahihi wa John Raphael Bocco ndani ya kikosi cha Simba?
Jinsi anavyopambana yule mtoto, anavyopambana wote unaonitajia mimi wapambani kama yule pale.
Kweli
Yule anapambana, yule mtoto anapambana, yule skari tosha kabisa, yule magereza tosha.
kabisa.
Yule tosha. Mama mkanye mwanao yule anaelewa. Yule yuko vizuri na mimi na uhakika kabisa. Unajua mimi nachotaka kukuambia kitu kimoja.
Niambie chef.
Kamati yetu ya usajili na sisi wenyewe vile vile isitoshe, tunajua jinsi ya kumpoint mchezaji ambaye ana uwezo, anaanza kuja kuchezea Simba. Yule Mwilu anavyoonekana ana uwezo, hata yuko tayari hata miguu ikatike pale Simba ili mradi Simba ipate matokeo. Sisi ndio tunataka wachezaji wenye copy design ile. Hatutaki mchezaji tu anakuja tu amekaa tu anakuja kunja nne nini ana relax analizika.
Siku ukiambiwa upangwe leo unaiteta vitu vya ajabu ajabu. Hatutaki wachezaji staili hiyo. Mimi na uhakika kabisa yule pale Mwiru atafanya vizuri, na yoyote atakayesajiliwa Simba Sports safari hii kwa timu tuliokuwa nayo. Wenyewe si wanajua kukalia benchi kuchoma choma mahindi sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima atakayekuja Simba lazima atakuja kupambana. Mimi na uhakika kila atakayekuja atakuja kuwa anajua kabisa kwamba pale nikienda lazima nipambane.
Na maswali mawili ya mwisho, nianzie la pili au nianzie la kwanza?
Wewe yote uliza tu, hata maswali 30 uliza, hata 30.
Naanzia hata 30, naanza la kwanza. La kwanza ni hili hapa. Ibrahim Ajibu, Mkude. Nataja wachezaji wazao ndani ya Simba msimu ulimalizika: Miraji Athumani, Hassan Dilunga, John Raphael Bocco, Mzamiru, Erasto Nyoni, Aishi Manula, Kishabala Kapombe. Wazawa ndani ya Simba kwa usajili ulivyo huu. Watu wanahofu kwamba wageni wanazidi kuingia kwenye timu kubwa zetu hizi 3, 4 na wazawa wanazidi kupungua. Ni nini wafanye wazawa wabaki kwenye hivi vikosi, hasa kikosi chako cha Simba?
Unajua vitu vingine wao wenyewe lazima akili yao ifanye kazi.
Hao wazawa kina Mkude, kina Ibrahim Ajibu wafanye nini?
Wale wenyewe wazao lazima wajitambue. Wenyewe wajitambue. Hivyo wamuoni Shabalala? Wamuoni Kapombe? Au sio wazao?
Wazawa ndio Aishi Manula, Boko.
Si wazao? Kwa nini wenzao wanapata namba? Kwa nini wenzao wanapata namba?
Kwa hiyo
Wajitathmini kwamba Simba hii sio ile ya nyuma. Hii iko mbali kabisa. Simba hii sio tena kununua mibasi nini, Simba kununua ndege. Kwa ni vitu viwili tofauti, wakae waelewe. Unaposajiliwa na Simba safari hii, upambane, acha kurelax relax, pambana, kaza buti. Mbona wengine mbona wanacheza bale? Kwa sule sikakimbizwa na nani Toto Shabalala? Kwa sasa alikuwa mgeni. Wajitume, ache masiala, wacheze. Viongozi hadi wanawasajili wana maana yao, wanajua wale wana uwezo. Wapambane, wajitume, tupate timu ya taifa iliyokuwa bora. Sasa wewe unapangwa. Kupangwa unafikia wapangwa. Wanapangwa kila kipangwa mle ndani wanafanya vitu hata vieleweki eleweki. Sasa utapanga. Na sisi tunataka matokeo. Tunataka matokeo. Ukipangwa onyesha uwezo wako.
hiyo manake wale ambao wazawa wasitegemee tu uzao kucheza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, ila juhudi zao ndio zitawapa nafasi kikosi cha kwanza, ndio?
Hiyo haina kwamba eti kwa vile mimi ni mtoto wa mjini si hivi na hivi. Mtoto wa mjini uonyeshe juhudi, upambane. Kama mtoto wa mjini sote sio watoto wa mjini, lakini tuna shughuli zetu. Sio kwa vile mimi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini, mtoto wa mjini ujitume, upambane, upambane, uhangaike. Pambane uhangaike. Kwa mfano kama mimi napambana na hangaika, kama hapa nimefanya kutoroka tu kwa bosi wangu Grant, lakini sasa hivi niko kazini, lakini nimekuja huku. Lakini kwa ajili ya Simba yangu hapa na nimefanya kwamba ruksa. Sio kwa vile mtoto wa mjini basi ningekurupuka tu kama mnyama unaondoka. Wapambane, wanapata nafasi, wapambane, wajitume, wajitume, wajitume. Kama wanapambana wale, upo uwezekano namba 1 hadi 11 wakacheza wa ndani. Sasa wapambane.
Usiniambie.
Sitakwambia. Ndio maana viongozi wetu kama Tito sajili na sajili. Hivyo kwa mfano ukisajiliwa unafanya vizuri, nani atakubali ukae benchi? Sasa kuliko wewe unapangwa unaonyesha vitu vya ajabu ajabu, unaonyesha mautopolo utopolo, nani atakayekuelewa? Wapambane, wapambane. Simba ni nguvu moja, wapambane, waonyeshe juhudi. Wote sisi tunawaelewa. Mbona Ndemla ule pale anakaa benchi, akiingia anaonyesha vitu vyake, tunafurahi.
Au sio?
Ndio mpira jinsi ulivyo.
Bwana huyu ni mzee wa pasi nyingi. Sasa nabadilisha ukurasa. Usajili sasa hivi.
Swali lako muuliza moja, uliza lingine, nimekuuliza hata 10.
La pili, la pili ndio linafuata.
Vipi umechemka?
Sichemki yako 100. La pili ni hili. Usajili unaendelea kwa watani wa jadi. Nataka uzungumze Fiston Mayele, Rita Makambo, wanaingia watu pale. Kuna mtu anaitwa Jimmy Ukonde. Inasemekana ukatoka US UD Songo ile ile ambayo alitoka Miquissone, inasemekana unaye ni wa moto hatari. Nataka kuniambia kwa usajili wa Yanga huu unategemea kuona kitu gani kwenye mashindano ya kimataifa ambako Yanga pia ni mwakilishi mmoja wapo kutoka Tanzania?
Kaka, wale jamaa hata wamlete Messi, kazi bure. Wewe tangu wamekwambia analeta mchezaji huyu, analeta mchezaji huyu, wamepokea airport, wamemleta yule jamaa White White yule, wamempeleka hadi klabuni kwao, si Korinyo si nani, kaishia wapi? Kaishia wapi? Wale hata wamlete nani? Wao wenyewe wanajimaliza wao wenyewe tu, hawaelewi. Wale weke mazingira kama yetu sisi Simba Sports. Kaka, hela mtu mmoja, hela kuchangishana sio hela, uchezi mpira mimi nakwambia.
Hela mtu mmoja.
Hela mtu mmoja kama sisi Mo, kijana mwenye hela zake aliyotimia. Hela za kuchangishana changishana wewe toa hela huku toa hela huku hakuna.
Si GSM anasajili pale mtu mmoja tu.
Sajili wapi bwana? Kuna usajili wa mtu mmoja pale. Simba ndo kuna usajili wa mtu mmoja. Kama ungekuwa na hela ungemchukua Banda. Juzi sio umechemka, sasa alikuwa anaambia watu wao. Leo tunatambulisha jiji la Dar es Salaam, itatambulisha kwa nani, mtoto wa Kambo, sio Makambo. Yule mtoto kama alitoka zake boarding karudi zake nyumbani. Sasa tunashangilia kuna kitu kipya pale, hamna kipya pale.
Bwana, unasikia tambo za pasi milioni, tunakwenda swali B. Tarehe 25 mwezi wa 9.
Chuma kufungua ligi Simba na Yanga, ngao ya hisani, ngao ya jamii, saa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba yako Yanga yao, unategemea kuona shughuli gani na wenzenu wanasajili kinoma noma?
Mimi sina wasiwasi na timu yangu na bechi langu la ufundi. Najua mwakani na mwaka huu ligi itakuwa ngumu. Kwa hiyo kamati yetu ya usajili itasajili wachezaji wenye uwezo zaidi ya pale tulipokuwa nyuma. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote, na uhakika tutafanya vizuri.
Una uhakika kwamba mnashinda hii mechi?
Kwani wao si walisema napiga mshono mara pili kaka? Niliwaambia huo mshono mnaosema mtapiga mara ya pili, jitathmini nyinyi wenyewe, huu mshono kashona nani? Ule mshono kashona Yasin Gembe. Bidhaa zimepatikana kwa Blaza Swebe hapo Grant K. Hana vitu vya kubabaisha huyo. Kuda dadeki. Uzi kama wa chuma unaopasua unaanzia wapi? Yule mzee mpilipili si mzee nani, kuisha habari yake. Yuko wapi? Yule si nikwambieni yule anajitangaliba.
Yuko
Tulimpeleka sisi dalali mkunga kamaliza shughuli. Mkunga naangalia, mkunga ule moto, ule mkunga moto.
Asante Mkunga, Hassan Dalali Mkunga.
Ule moto mwingine kaka.
Kwa mmemaliza.
Ule mzee wa mpilipili si nani? Kapotelea si kaelekea Burundi si wapi? Hata eleweki sijui kwa wapi. Sasa hivi kuisha habari yake, kuisha habari yake.
Bwana kwisha kabisa habari yake.
Kuisha habari yake yule si mpilipili yule. Niliwaambieni siku nyingi mlikuwa mnaita masiala.
Kwamba yule hawezi kupona.
Kuna kitu kimoja kiliniita nikamwambia yule nilikuwa naye nilipambanishwa naye nikamwambia uso kwa uso nikamwambia wewe una lolote.
Kabisa sura kwa macho. Ana
Na lolote mjanja mjanja tu wa mjini ule pale kakuta yule jamaa na ile zile sikapewa na jamaa yetu tu yule. Kama kumpa tu jamaa yetu yule.
jamaa gani kama hapa yake? Yupi?
Si ndo kampa milioni 1 akaeke meno sio akaeke.
Unamaanisha Haji Sunday Manara?
Yule alikuwaga zamani alikuwaga msemaji wetu.
Alikuwa msemaji wenu.
Sasa hivi
Na ndio nilikuwa naelekea huko sasa. Kwamba yule ndio alitoa ile milioni 1 kumpa motisha kidogo.
kampa yule mzee, basi mzee akajiona anaongea yote mie hawachoki hawatoki.
Sisi tuna watu hawachomoki.
Yeye ana watu, sisi tuna wachezaji. Sasa wachezaji, sisi tuna wachezaji.
Yeye ana watu.
Masiala.
Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wenu jana, amefunga ukurasa wake na amesafiri nje ya nchi, na alikuwa alizungumza na wanahabari kushukuru, na kuna baadhi ya mambo alizungumza pale. Nataka uniambie kwa ujumla, uko kwa DC au kwa kusikia, aliyozungumza yana ukweli kwa kiwango gani?
Unajua vitu vingine kaka, utakiwa hata kuumiza kichwa wewe mwenyewe binafsi. Hata kama kusoma hujui, picha lazima uijue picha ya nani. Hivyo ukimwangalia yule Haji Manara yule, hivyo yule mlaze na njaa siku moja yule. Unajua kila mtu bwana ana mtazamo wake. Mimi huwezi kuniambia Haji Manara yule awe si eti anajigaramia mwenyewe, sio anafanya nini. Yule Haji Manara yule unavyomuona wewe yule. Mtu hajatulia muda wote kama kala pilipili, pilipili ya makange yule. Yule mia. Kaongea tu.
Uamini.
Siamini. Yule kaleta futui tu, hamna lolote. Wewe sekadiki Simba hii. Simba hii kwanza hamna mtu mwenye njaa. Nashangaa tu analazimisha watu wawe na njaa, hakuna. Kaka, yule moa na malundo, yule moa na malundo ana masiala.
Ana malundo ya nini?
Wewe Manara mwenyewe ulikuwa unamuona alikuwa amebadilika hadi rangi kawa kama mzungu, si mzungu wapi rafiki yangu? Fanya masiala nini? Manara ndio alikuwa rangi yake ndio ile. Alikuwa kwa kuiva kwa ajili ya Mo unafanya masiala.
Kakwepa. Kwa maana kwamba yeye alivyoondoka kwamba aliyozungumza hayana ukweli, lakini amezungumza wazi, alisema kwamba kuna muda yeye alikuwa maarufu zaidi kuliko tajiri na masuala ya kibiashara akaleta mgongano, masuala ya mikataba ya kibiashara. Nakumbuka aliingia kandarasi na baadhi ya watu ambao wana conflict interest na tajiri wenu, la hivyo akaona haya mambo ndio yamefanya kumuondoa, sio lingine lolote. Biashara binafsi ya yeye na watu wengine walioingia na mikataba, ama umaarufu wake kwamba yeye alikuwa maarufu, kwa hiyo Simba hakutaka kubaki na mtu maarufu kuliko tajiri. Watu yeye amesema haya mawili, wewe unayasemea nini?
Aye kimtazamo wake ndio vile. Sasa ule umaarufu bila pesa kwa mpira tuliokuwa nayo inasaidia nini? Umaarufu wake yeye. Sisi hatutaki sasa hivi zama zile za mtu maarufu, sio mtu wa nini. Si unataka mwekezaji mwenye hela yake akiambiwa hichi anasajili wachezaji ndio huyo. Uko kwamba eti umaarufu wake yeye, mimi ulikuwa msaidii chochote kwa sababu mimi nimeanza kwenda uwanjani miaka mingi ndani ya Simba.
Miaka mingi.
Miaka mingi, na kusema kwamba kujaza uwanja sisi tunamfunga Yanga goli 5-0 pale, tunachukua kombe letu pale, tulijazana sana uwanjani, tulicheza Simba na Elishandi pale, tumepiga, tuko na kiongozi wetu Lage, nyuma huko Simba na Stella ile pale, mbona tulijazana wengi uwanjani.
Swali langu la mwisho, kameraman kaniambia muda wetu umeisha. Nataka kuniambia mchezaji bora kwenye msimu uliomalizika ndani ya kikosi cha Simba ni nani? Kwako na mwana nani?
Kwangu mimi mchezaji bora wa Simba Sports Club ni Mohamed Dewji. Ndio alikuwa mchezaji bora. Alikuwa anajua tulete nani afanye nini. Yaani yule ndo kakava nafasi zote. Yeye peke yake Mo.
Mpokea. Ruksa kupokea, maana na sisi simu inatangaza ya mpira.
Yaani ni yeye peke yake. Halo.
Mwache ongea na simu.
Allen Pazi, Simba Sports, Simba Nyatiwi. Ndio nipo huku niko na Bona hapa ndo George Allen Pazi, Simba damu. Hapo hapo lete swali lako ndugu yangu.
Ndio hili ndio kumalizia hapo. Kwa nini Mo Dewji ni mchezaji bora wa msimu wako ulimalizika?
Unajua kwa nini namuita mchezaji bora? Namuita mchezaji bora, ujue kaka mshamba elewi.
Hapo sasa.
Uwezi ukasajili wachezaji kama ujue la mshahara unapata wapi, wanakula nini, wanafanya nini. Mimi katika kumbukumbu zangu nataka nikupe faida moja.
Nipe.
Kaka, kuiongoza timu ya mpira wa miguu si masiala.
Shughuli ngumu.
Kuna dada mmoja jina limenitoka, kuna wakati miaka nyuma aliomba akae na mchezaji wa Simba B tu.
Amtunze.
Amtunze mchezaji wa Simba B. Siku ya tatu alimrudisha, alikuwa anasema mchezaji wenu anakula sana vitumbua. Anifai, kachemka.
Hapo vitumbua tu.
Vitumbua tu kachemka. Kaka, timu ya mpira si masiala. Mimi na kumbukumbu zangu maeneo ya kwangu pale Simba Ulaya gerezani na sokoni na gerezani pale Port View pale. Kaburu alishai kuniletea timu ilikuwa inatoka gym Welikomu, nikae nayo mimi pale nihakikishe wanakula vyakula, mchemsho wa kuku, wa samaki, mayai, sumanini na matunda, kila kitu. Kuna hela alinipatia mimi niwe nalipa pale ile kama wiki moja hivi. Kipindi kile tuko na kina Musa Mude, kina Sunzu wale Kapombe na nani wadogo wadogo, kina wadogo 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 akina Kapombe, akina Mkude nini wale.
Kapombe kina
Kaka, hela alionipa Kaburu ule jinsi alivyokuwa akigaramia ile timu. Jamaa, atakayemdharau Mo mtasimini mara mbili mbili, huyo sio mtu mzuri katika Simba Sports. Mimi ukimdharau Mo sitokuelewa hata kidogo. Kaka, tajiri ni tajiri tu. Ile timu hata kama anaambia Manara kaa naye siku mbili hizi. Na nchi yenyewe hata unaona kama hivi anakimbia kimbia, jana kaongea anavyojua yeye, mara kakimbia mara. Sisi ndo Simba, yule sio Simba.
yule sio?
Sio Simba. Ameonyesha anza kumstukia sasa hivi. Kwa sababu ilikuwa target yetu sisi sasa hivi tuongelee swala la ilikuwa tuongelee swala la Banda, usajili wa Banda. Jamaa zetu walisema Banda wanamsajili. Matokeo yake huku na kule sasa wakatoa ile habari za Banda, sasa wakaleta habari za Haji Manara. Ndio maana Spopo alisema tuna wasiwasi na mwenzetu, hata hizi milioni 10 alizopewa kwenye harusi yake kama anatumika.
Nipo mshahara.
Sasa mimi ndio maana hapo najiuliza uliza, ujue mimi Spopo namuelewaga ujue. Spopo? Yule sio bangu. Yule mzee wa pilau mawe kachumbari ya miba pilipili ya misumari. Mimi namuelewa.
Unamuelewa sana.
Yule pacha wangu mimi.
Kabisa.
Yule kibuyu hakina mbegu kile.
Kibuyu huyo.
Kinalipua muda wote kinalipuka.
Au sio?
Sio bangu sana Spopo.
Bwana Manara akiomba radhi mtampokea Simba, mimi naondoka.
Tutampokea lakini apunguze, anaongea sana, anaongea sana. Yaani wewe mwanamke ukishaachana naye au akishakwambia bwana mimi mwanamume wangu sikutaki, maneno mengi ya nini tena? Wewe alikuwa juu kupika, sio alikuwa anakojoa kitandani. Sasa sisi inatusaidia nini? Si ulikuwa unaishi naye siku zote?
Imekuwa
Yule wakati Simba yupo alikuwa anatembelea matako, sasa hivi anatembelea matako. Angalie bwana.
au sio?
Angalie.
Bwana huyu ni mzee wa pasi bilioni bilioni. Amezungumza mengi kindaki ya Simba, historia na mambo mengine mengi. Amekwenda kanisani miaka 9 na miezi 2 akiyaombea mafanikio haya ya Simba miaka 4. Hivyo mtu anayetaka kuipiga vita Simba maana anapigana pia na imani yake, si ndivyo?
Saa 12:15 parokia yangu takatifu Mburahati kwa Faza Kasembo, kila Jumapili 12:15 lazima niingie.
Lazima uingie.
Sijakosa hata Jumapili hii moja. Na nakupa faida.
Nipe faida.
Viongozi wetu wale waliopata matatizo akina Godfrey Kinyange pamoja na Aveva walikaa gereza la Keko miaka miwili kama na nusu. Huwezi ukaamini, nimewatembelea miaka miwili na nusu kwenye gereza la Keko. Nilikosa Jumapili moja, lakini miaka miwili na nusu kila Jumapili nilikuwa naingia gereza la Keko kwenda kuwajulia hali.
Bwana, watu na Simba yao. Asante sana chifu.
Pamoja pamoja.
Nashukuru sana muda.
Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Au sio? Bwana, shukrani sana.
Kichwa cha nyoka akibebe mzigo.
Akibebe. Bwana, huyo ndio mtu wa mwisho kuzungumza naye katika maeneo haya ya makumbusho, shabiki wa Simba. Mimi ni Isike Freddy the Eli, Kapitano Mzoa, nipe chafu, nikupe safi, nipe nyeusi, nikupe nyeupe. Nyuma ya kamera anayening'arisha ni Badman Jiz, cameraman bora kwenye kizazi hiki cha Mama Samia Suluhu. Nenda TikTok utampata kama BMGs, lakini pia Instagram na kwingine kote anapatikana. Salma Muhomba, James Ebo. Hii ni Bona TV unaisoma hapa. Hadi wakati mwingine, ngoma nagwa.